Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya TRM na Jewel Complex. Ukiingilia hapo katikati utakuta kanisa letu, na ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena ukikuja Sunday Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe wa Bwana. Ujumbe ambaye ninataka kuleta siku ya leo ni kwamba Uzia anaenda kuondoka, na Uzia akiondoka, Isaia anaenda kuona Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba ile mambo ambayo imezuia uone Jehova, uone matendo ya Mungu, Mungu anaenda kuiondoa na Mungu anaenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, na Mungu anaenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Inua Biblia, sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya, ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu. Sema hii neno la Mungu ni mwangaza unaonimulikia miguu yangu, sitajikwaa nikiwa ninamulikiwa na hii neno. Sema hii neno la Mungu liko na uwezo na liko na nguvu ya kunibariki. Sema hii neno la Mungu limejaa uponyaji, utajiri na ukombozi. Sema hii neno la Mungu limejaa ukombozi na uponyaji na miujiza. Sema hii neno la Mungu. Nenda, sema hii neno la Mungu nikilipata na liingie ndani yangu, maisha yangu haitakuwa vile ilivyo, litanibadilisha, litaleta ukombozi mwaka wa 2018 katika jina la Yesu. Amen. Sasa Isaia 6 mstari wake wa kwanza.
Kitabu cha Isaia 6 mstari wa kwanza. Mnamo mwaka aliyofariki mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari.
Nilimuona Bwana Kilie juu na kifahari.
Pindo la vazi lake
Pindo la vazi lake lilienea hekaluni.
lilienea hekaluni kote.
Kwanza wacha hapo. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Isaia nabii. Alikuwa nabii na Mungu alikuwa amemuita. Lakini Isaia hata kama alikuwa nabii, na hapo tunasema hata unaweza kuwa mtumishi na urogwe na ukose kuona Mungu. Isaia alikuwa ameokoka. Isaia alikuwa ameitwa na alikuwa nabii. Lakini Biblia inasema katika hiyo mstari amesoma ya kwamba mwaka ambao Uzia alikufa, naye Isaia akaona Mungu.
Bwana
Nataka kusema leo ya kwamba kuna wafalme wako katika maisha yako, na hao wafalme hata kama umeokoka wamezuia uone nani? Mungu. Kwa sababu Uzia alikuwa mfalme mwenye kiburi.
Mungu.
Uzia alikuwa mtu ambaye alikuwa na majivuno, na tena Uzia hangekubali kazi ya Mungu iendelee, hangekubali Mungu aonekane. Na hapo ndio nimeambia Pastor Mathenge asome katika Mambo ya Nyakati ujue Uzia alikuwa mtu aina gani kabla sijahubiri. Soma hapo sasa Mambo ya Nyakati wa pili 26 na alafu nitaendelea.
26 mstari wake wa 16.
Soma.
Wakati mfalme Uzia
Wakati mfalme Uzia
alipokuwa na nguvu,
alipokuwa na nguvu, sikia hapa Uzia sasa tunaongea Uzia ambaye tumemsoma kitabu cha Isaia. Sasa hapa alikuwa na nguvu Uzia, na alikuwa mfalme, alafu
alikuwa amejawa na kiburi
alikuwa amejawa na kiburi
ambacho kilisababisha
ambacho kilisababisha maangamizi yake.
maangamizi yake. Alimuasi Mwenyezi Mungu,
Alimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu wake, kwa kuingia hekaluni.
Mungu wake, kwa kuingia hekaluni.
Angalia, huyu ni mfalme na wafalme hawangetakiwa kwenda kwenye hekalu kutoa dhabihu. Huyu Uzia alikuwa ameingiwa na kiburi juu alikuwa na kile chochote. Ni kama siku ya leo kuna watu wameangalia maisha yako, wanakuona ukiwa kitu bure, wanauliza ni Mungu gani unaombaga, ni kanisa gani unaendaga.
Yes. Yes.
Wamefika mahali wanakuja mpaka kanisani kufunga maisha yako. Lakini natangaza siku ya leo, hakuna mtu atakuja akufunga. Nimesema leo Uzia hataendelea mpaka ataondoka. Kiburi ya Uzia kinaenda kufika mwisho. Uzia wote wako mbele yako wanaenda kuondoka.
Ndio.
Mama yako, ni baba yako, ni shosho yako, ni anti yako, lakini nimesema leo, haleluya, Isaia hakiona Jehova, lakini wakati Uzia alikufa, Isaia akaona Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Leo. Amen. Ndio. Yes. Kweli.
Nimesema mwaka huu yale mambo imezuia
Yeah.
Yes.
ukose kuona baraka yako, ukose kuona ukibarikiwa, hao mauzia wote.
Leo. Ondolewe.
Yes. Hey.
Oh yes.
Yes.
Ambia mwenzako Uzia anaondoka.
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 Na Uzia ni watu wako kiburi sana.
Kweli.
Wako kiburi
Sana.
Sana.
Nakuuliza, na ile mambo ulihudumiwa Bwana haijatimia. Uliambiwa utaolewa, Bwana hujaolewa. Unajua nakuuliza hivyo kwa nini?
Ehe.
Jua najua ni yeye amekufunga na amejua yeye amefika mwisho.
Ndio. Yes.
Nimetangaza leo, wale wanaulizaga hiyo maswali, wale wanapiga watu, huu mwaka hawataendelea,
Leo. Ondolewe. Ndio.
Yes.
Wote wanaondolewa.
Nimesema leo, Mungu, wale wanafungaga watu wasibarikiwe, wale wanafungaga watu wasiinuliwe,
Leo. Yes. Waondoke.
Yes.
hii mwaka.
Wanaondolewa wote.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wanakuulizaga
Yes.
Amen.
na wako kiburi sana
Sana.
Kabisa.
Haya. Nimesikia, ngoja kaa chini kidogo. Si unawajua?
Ndio.
Wanakugojeaga.
Yes.
Ndio.
Wanakuuliza, hai, na ile gari uliahidiwa Bwana haijakuja.
Ndio.
Bwana wanakuulizaga.
Ehe.
Bwana wanakuulizaga.
Ndio wanakufunga.
Hujajiuliza kwa nini?
Ehe.
Bwana wanakuuliza.
Yes.
Yes.
Wako na haja na nini na baraka zako?
Yes.
Ehe.
Yao kwa nini haulizi yao?
Yes.
Wanauliza yako kwa nini?
Yes.
Nimesema leo, kama wako na hiyo kiburi, hiyo ni kiburi ya shetani.
Ndio.
Kama vile Uzia,
Yes.
kama vile Uzia aliondoka, wataondoka.
Niondolewa. Taondoka.
Wataondoka.
Ndio.
Hii mwaka wataondoka.
Taondoka.
Hii mwaka wataondoka. Hii mwaka wataondoka.
Wataondoka. Wataondoka. Hey!
Hey.
Glory to God.
Yaani wamekuwa kamungu kako.
Ndio.
Wamekuwa kamungu
Kaka.
Kako.
kako.
Ndio.
Mimi nasema Mungu hataaibika. Huyo Mungu hataaibika.
Ndio.
Wewe ndio utaaibika.
Yes.
Na nimesema mwaka huu Mungu afanye haraka.
Mwaka huu.
Mungu akufanyie haraka. Mungu akufanyie haraka.
Yes.
Ndio wale wanaongea na wale wanakusemaga, wale wanakudhihaki, wajue kuna Jehova.
Yes.
Hey.
Yes. Yes. It's enough.
Yes, enough.
Ndio.
Hey.
Imetosha.
Imetosha.
Imetosha kabisa.
Imetosha.
Nimesema madevil worshiper na waganga na wachawi, kuna damu ya Yesu.
Yes. Ndio.
There is a blood of Jesus. There is a blood of Jesus. Mwaka huu hautaweza.
Yes. Glory to God.
Yes.
Hiyo maupo inabweka, haitabweka mwaka huu.
Ndio. Yes.
Hizo maupo inakubwekea, haitabweka mwaka huu.
Yes. Ndio.
Hiyo Yesu alisema hiyo ni bwehe, na bwehe watawika leo na kesho, lakini tutaendelea.
Yes. Yes. Yes.
Endelea.
Tutaendelea.
Tutaendelea kabisa.
Endelea.
Tutaendelea.
Kabisa.
Tutaendelea. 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 Haleluya. Haleluya. Maadui wako ni maadui wa Pastor Mwai.
Ndio.
Maadui wa Pastor Mwai ni maadui wa Jehova, na maadui wa Jehova wanaenda kuondoka, wanaondoka sasa, wanaondoka sasa, wanaondoka
Ondoka. Toka sasa.
Sasa.
The name of Jesus.
Hey. No compromise.
Hata kama hujui kuomba,
Ndio.
Yes.
mimi nimesema leo, hata kama unajua chochote unajua, hata kuongea na lugha haujui,
Leo. Ndio.
Yes.
hakuna adui atakuweza.
Yes.
Kuna majina mengi, lakini kuna jina moja inaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda.
Jina la Jehova.
Huyo mwaka huu anaenda kuguruma, anaenda kuguruma, na akiguruma
Simba anaguruma.
Mauzia wataondoka. Maswali wamekuuliza.
Yes.
Yes.
Mimi najua umeulizwa maswali. Umeulizwa.
Ndio.
Uliambiwa utaenda ng'ambo.
Ndio.
Bwana haijatimia.
Ehe. Yes.
Uliambiwa utaolewa. Kwa Bwana hajakuuliza.
Ndio.
Waambie hiyo ni yako.
Yes.
Hii mwaka tutatembea. Jehova atatenda.
Yes.
Hiyo wanaongea ni yao. Ni yao. Ni yao.
Yo.
Ni yao.
Yo. Yo.
Haleluya.
Yeah. Yes.
Mwambie utabarikiwa na wataona.
Ndio.
Utabarikiwa na wataona.
Ndio.
Eh?
Yes.
Utabarikiwa na wataona.
Na wataona. Ndio.
Wataona.
Yes.
Wataona.
Yeah.
Wataona.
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 Haleluya.
Amen.
Siku moja Petro na Yohana, hiyo ni kitabu Matendo ya Mitume, wakaondoka wakaelekea hekaluni, wakakuta mtu alikuwa kipofu, wakamwambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
amuka na utembee.
Ndio.
Wakati alipona, Wayahudi wengine wakauliza, hii mambo imefanyikaje?
Yes. Yeah. Ehe.
Hawa watu wamefanya hii miujiza.
Ndio.
Tunajua miujiza ni ya ukweli, lakini hawa watu hawajasoma.
Yes.
Hii mambo inafanyikaje?
Ndio. Yeah.
Petro akawaambia, hapa si mambo ya kusoma, hapa ni kumwamini Jehova.
Ndio. Ah ah. Ndio.
Hapa ni kumwamini Jehova.
Ndio. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Hapa sio theology, hapa sio theology, hapa sio history, hapa ni Jehova.
Ah ah. Hapana. Ah ah. Ndio.
Jehovah.
Muamini Jehova. Yes.
Hapa ni Jehova.
Jehovah.
Yes. Ndio.
Hapa
Kumwamini
Jehovah.
mafuta ikiinama kwako hakuna adui atakuweza.
Jehova.
Yes.
Kweli.
Na nimetangaza hii mwaka,
Yes.
Ndio.
mambo ya kukuuliza maswali Nairobi ulikuja kufanya nini? Hiyo maswali wajiulize wenyewe.
Yeah.
Yes.
Kabisa. Na wajijibu.
Hiyo ni yao.
Ndio.
Yao.
Wewe unajua kile ulilete.
Yes.
Yes.
Na by good luck ukakuja mahali Mungu anafanyaga.
Ndio.
Amen.
Jesus Winner.
Yes.
Amen.
Ukukuja by bad luck.
Ah.
Ulikuja
Yes. My mistake.
by the power of the Holy Spirit.
Yes.
Yeah.
Mungu aliwacha watu wengi.
Yes.
Mwaka huu Mungu hachagui watu.
Yes.
Anataka mtu mmoja ajitukuze na yeye.
Kama
Yeah. Hey.
Yerusalemu kulikuwa na wamama wengi, lakini Mungu alitafuta mama moja.
Ndio. Yes.
Alikuwa mama mjane, alikuwa na watoto wake, lakini Mungu akaambia mtumishi wake, enda kwa hiyo mama uende ufanye miujiza.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Mungu anasema mwaka huu ako na haja na wewe, ako na haja na watu wengine, ako na haja na wewe.
Mwaka huu. Yeah. Yes. Yes. Hallelujah. Glory.
Hai.
Yeah. Hey.
Kuna watu wengi lakini hana haja na hao.
Ndio.
Ako na haja na wewe.
Kweli.
Sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Mimi Pastor Mwai, mimi Pastor Mwai.
Yes. Hallelujah. Glory.
Sema nitainuliwa.
Nitainuliwa.
Usijidharau.
Ndio.
Usijidharau.
Ndio.
Mungu hana na haja na kwenyu.
Yeah.
Hata kama mnakaa nyumba ya nyasi, huko ndio ataingia.
Ndio. Kabisa.
Afanye kitendo.
Ndio.
Watu wajue kuna Jehova.
Yes.
Watu wajue kuna Jehova.
Jehovah. Yeah. Yeah.
Hai. Ambia mwenzako hata kama ninanukaga, hata kama ninanuka, mimi nakuja kubarikiwa.
Yes. Ndio.
yes.
Ndio.
Juu Uzia ataondoka.
Yes.
Eh.
Uzia ataondoka.
Naondoka.
Naondoka.
Uzia ata.
Toka sasa.
Toka.
Pastor Mathenge, soma, kaa chini, kaa chini, soma, soma nimalize.
Ndio.
Soma nimalize hapo. Soma. Soma.
Alimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu wake
Alimuasi Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameasi Mungu hapa, si ni kweli? Wanauliza maswali, wanakuongea baya, na wako hapa Jesus Winner. Na mimi na shida kwa kitu moja, hebu nisikilize hapa mzuri. Hebu nipatie masikio yote mbili. Na kama maneno yanatoka hapa, funga masikio moja usikilize mzuri. Mimi naulizaga hao watu juu hakuagi wetu wanakujaga kufanya nini? Lakini ni mzuri walitumwa na baba yao wakuja wasikie kama itafanyika.
Yes.
Na ni mzuri juu itafanyika.
Ndio. Kweli.
My brother, itafanyika.
Yes.
kabisa.
Madam, itafanyika.
Ndio.
Kabisa.
Lazima Mungu atatenda.
Automatic.
Ndio.
Atatenda.
Yeah.
My brother, utatetewa.
Yes.
Kabisa.
I don't mind. Wewe usiulize wako ni wangapi wako kinyume na wewe.
Don't mind. Yes.
Yeah.
Kitu moja, kuna mtu mmoja mko na yeye anaitwa Jehova.
Ndio. Yes.
Yes.
Huyu hawezi akakuacha,
Yes.
Ndio.
hawezi kukuaibisha.
Yeah.
Akafanya madharau mpaka akasahau na Mungu ya madharau. Uzia alikuwa mtu wa madharau.
Yes. Madharau. Yes.
Hata kwa nyumba ya Mungu analete, hata watu wajuage mtumishi wa Mungu.
Madharau. Wa Mungu.
Unajua kuna watu hata akiulizwa ule anaitwa nani? Ah, anaitwa Rafael. Ajui anaitwa Pastor Rafael, anaitwa au anaitwa Mathenge.
Rafael. Yes.
Ni madhara?
Madharau.
Etagwo Mwai.
Eh? Hawatambui.
Hawajui?
Imebadilika.
Yeye tu madharau walikuwa naye.
Eh.
Unajua walikuwa na kujua na wanajua vile mlikuwa mnapitia.
Ndio. Yes.
Hata vibarua ninyi mlikuwa mnafanya, hata kuchimba choo ni nyinyi, lakini hawajui mambo ilibadilika.
Eh. Eh. Kweli.
Ilibadilika.
Sasa sio kale kama mtu ya kibarua.
Yes.
Ndio. Eh. Bas.
Eh.
Na mimi nasema leo, hiyo mikono iko hapa, utainuliwa, utabarikiwa, utanyanyuliwa, Mungu atakushomoa kwa sababu yuko hapa.
Yeah. Ndio. Yes. Yes. Oh yes.
Eh.
Eh? Ah, sema nitabarikiwa.
Ndio.
Aya, Uzia, alafu Uzia, Pastor Mathenge.
Alimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu wake, kwa kuingia hekaluni
Mungu wake kwa kuingia hekaluni
akikusudia kufukiza ubani.
akumfukiza ubani, kutoa dhabihu, aende akatoe dhabihu, na ni mfalme na hakuwa mtakatifu, aende akatoe dhabihu. Mwambie huyo mtu nabii ya uongo imeshindwa.
Hiyo tunabii wangu imeshindwa.
Amwambie tu manabii yako ya uongo imeshindwa.
Imeshindwa.
Unajua kuna watu hapa wanakutolea tu manabii ya uongo. Ate niliona, niliona. Mwambie tu matoto zako sitaki. Mwambie sitaki.
Taki.
Mwambie sitaki.
Taki.
Eh? Ate mwingine anakuambia niliona ukikufa. Eh? Mwambie wewe ndio utakufa.
Utakufa.
Mwambie wewe ndio utakufa.
Wewe ndio utakufa.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
Ndio.
Mtu asikutishe akikwambia utaendelea.
Ndio.
Mimi naambia kama mtu ukiniambia nakwambiaga ni wewe sio mimi, hiyo si yangu.
Kweli.
Yangu ni ya kubarikiwa.
Ndio.
Yes.
Mtu akikwambia hutainuliwa mwaka umwambie ni wewe, mimi nainuliwa.
Kabisa.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda yale Mungu ametenda katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyu dada alikuja mahali hapa, alikuwa amepata mtoto wa kwanza na akakosa mtoto mwingine kabisa. Miaka 8 akakosa mtoto, lakini alipokuja hapa tukamwombea na sasa anashuhudia ushindi na ukuu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth na nimeokoka.
Amen.
After kukaa 8 years kama nimepata mtoto wa kwanza, nikakuja hapa nikaombewa kama nimekosa mwingine na nikapokea huyu na nikamuita Edward after 8 years.
After 8 years. Amen.
Na huyu mtoto vile nilimuita kama daddy, amekuwa na njia iko juu mpaka hata amekuwa kama, yani amekuwa chap chap.
Eh. Amekuwa na?
Mtazamaji wangu, kuna dada alikuwa na ugonjwa ya kansa, ya cervical cancer, na alipokuja mahali hapa tukamuombea, sasa kansa imepona na imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Naomi, nimeokoka, napenda Yesu Kristo.
Uh-huh.
Nakuja kushuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu mahali hapa. Nimeona Mungu wa Jesus Winner. 2013 Mungu aliweza kuniponya, niliweza kupatikana na cervical cancer na Mungu akaweza kuniponya. Namshukuru Jehova.
Amen.
Mimi nikachukua zile picha nikaleta mahali hapa. Nilikuwa nimeketi pale siku ya huduma, mtumishi akipita, Edi akachukua hizo picha akampatia.
Mhm.
Na Roho wa Mungu kupitia kwa mtumishi akasema mwenye hii picha aombe sana kwa sababu anaandamwa na roho ya kansa.
Mm.
Lakini wakati niliacha hiyo picha na mtumishi akiwa mahali pale, akaniambia hapa niombe, niombe, kwa sababu hapo hapo alikuwa ameniambia pale ninatupua roho ya kansa, niko na kansa. Kwa hivyo sasa mimi nikawa na wasiwasi, hata sikuweza kumuuliza jambo lolote, nilimwangalia tu.
Uh-huh.
Na yeye akaniambia utapona.
Uh-huh.
Nikawa sasa kwa maombi nakuja huduma wakati wa mafuta, na wasumbua watumishi sana, Pastor Raphael, Apostle, watumishi wote na wasumbua wanipe mafuta nikunywe, ingine naenda najipaka. Lakini siku ya Sunday, wacha hii Sunday ile nyingine, mtumishi akaita wale watu ambao wako na kansa, nikakimbia mahali hapa, na alikuwa na maji ambayo alikuwa ameombea, Akasema ati hii maji ilikuwa ya Hawa.
Uh-huh.
Na kwa imani nikaamini ya kwamba nikiguzwa na hii maji nitapokea uponyaji. Ninamshukuru huyu Jehova ni kwa ajili ya matendo yake ya ajabu.
Amen.
Hakika yeye ni mwaminifu.
Sasa kansa imeisha, umepona kabisa.
Imeisha, nimekombolewa. Niko kabisa, niko huru. Singeweza kucheka, ningecheka niingishe hewa baridi, nilikuwa na nyamaza. Ama saa hii ninacheka, ninamaliza kabisa, pastor.
Na saa hii unaweza cheka kidogo. Hebu cheka.
Ninamshukuru Jehova. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alafu pia singeweza kuiona. Inaitwaje na Kiswahili? Inaitwaje?
Na nimesikia inaitwa meao.
Lakini kwa mieo Kikuyu, kuga mieo, singeweza kusema hiyo. Ningeanza tu, nilikuwa nafunika mdomo na mkono, kwa sababu hiyo hewa baridi ikiingia nasikia uchungu.
Na saa hii sasa
Saa hii ikikuja namaliza yote kabisa, nakunywa sukari, nakula mafuta, sasa sina wasiwasi.
kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri sana kwa uponyaji wa kansa.
Ninamshukuru Jehova kwa uponyaji wa liver.
Mtazamaji wangu Jehova Jire, hata mawazo yake kupotea Baba nimekataa. Wacha Baba mponye kwa sababu ni Mungu naweza. Na muombea mfalme apone kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mponye kwa sababu ni Mungu naweza. Mponye kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Mponye kwa sababu ni Mungu unatenda. In Jesus name I pray, amen. Dad, habari yako? Si ukuje sasa. Tembea kidogo. Tembea. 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 Leta hii miti. Tembea sasa. Tembea daddy. Tembea sasa. Tembea. In Jesus name.
Amen.
Majina naitwa Ashton. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha wangu.
Ndio.
Wale walikuwa hapa Wednesday, nilikuja hapa na my cousin. Hajawahi tembea kwa zaidi ya miaka 2. Hajawahi fanya kazi.
Hajai tembea.
Hajawahi tembea. Alikuwa anatumia miti kutembea. Nilimleta hapa Wednesday, Roho wa Mungu kupitia pastor akamwombea na akatembea hapa kwa madhabahu. Hata ako pale, wacha tu atembee watu wamuone.
Kuja kuja. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ni hallelujah.
Amen.
Ni hallelujah.
Amen.
Ni hallelujah. Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen.
Hakuwa anatembea zaidi ya miaka 2. Amekaa nyumbani hajawahi fanya kazi. Alikuwa supervisor wa G4S. Kazi ikaisha, akakaa ameteseka miaka mingi sana. Lakini wakati tulikuja hapa Wednesday akaombewa akapona.
Hebu aongee tu. Anaweza ongea?
Anaweza ongea.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimekuwa mgonjwa kutoka
Angalia hawa watu.
Bwana Yesu amefanya maajabu juu nimekuwa mgonjwa kutoka 2007 mpaka wakati huu kazini wangu akikuja hapa ndio nimekuja nimepata nafuu kidogo. Kwa hivyo sifa na mrudishia Yesu.
Shukrani. Amen. Tutakuombea na nguvu itaongezeka na utatembea kabisa. Amen. Rudi mahali ulikuwa. Haleluya.
Praise God Church.
Amen.
Praise God again. Majina yangu naitwa Ashton, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mshirika wa hapa tangu 2009. Nilikuja hapa nikiwa nimeparalyze side moja, nikaombewa nikapona mahali hapa. Nilikuja hapa nikiwa Nilikuja hapa nikiwa HIV positive. Roho wa Bwana kupitia mtumishi akaniombea hapa nikapona.
Ukapona. Na ulikuwa mgonjwa for how long?
Nilikuwa mgonjwa kwa muda karibu miaka 5.
Miaka 5.
Nikapona mahala hapa.
Yes.
Nilikuja hapa kama ndoa yangu imevunjika. Imenileta hapa leo, nimekuja kushuhudia kwa ajili ya my cousin, alikuwa mgonjwa. Nilimleta hapa kama anatembea na miti. Nilimleta hapa akitembea na miti.
Yes.
Akaombewa, Roho wa Bwana akapitia dadi akasema alikuwa ametupiwa roho ya kuparalyze. Akaombewa akapona, alitupa hizo miti hapa na akatembea. Ndio huyo hapa akija shuhudia.
Amen. Huyu sasa. Amen. Mpatie microphone ashuhudie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimekuwa chini kwa muda wa miaka 8.
Miaka 8.
Sikuweza kutembea, hata kazi nilikuwa nimesimamishwa, na nimetembea hospitali nyingi bila ugonjwa kupatikana. Ugonjwa wangu ilikuja kupatikana hapa na Pastor Edward.
Na Mungu kupitia mchungaji
Kutoka hapo nimeenda kwa hospitali nikaambiwa ile ugonjwa niko nao inaitwa tremor, na nitakuwa natumia dawa mpaka wakati wangu maisha yangu yote.
yote.
Lakini kwa leo niliweza kutoka kwa nyumba nikasema narudi kumpatia Mungu sifa zake, na niliweza kutembea kutoka kwa nyumba mpaka hapa kabla sijatumia dawa.
Amen. Amen. Umetembea bila kutumia dawa, umetembea bila kutumia zile crutches after 8 years.
Yes.
Apigia Yesu makofi mazuri sana. Amen. Mungu akubariki na Mungu awatende wema kabisa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakukuwa anatembea for 8 years. Hiyo si jambo kidogo. 8 years, miaka 8 kutumia.
Mtazamaji wangu, unaona na Mungu anatenda, si mwanadamu anatenda, ni Mungu mwenyewe anatenda. Ni kwa sababu Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Na nataka niseme hivi, watu mwaka huu wasimame na Mungu, sababu Mungu alisema watu waache msaa. Na kama wewe unajua ya kwamba wewe ni mtu ya kucheza na kazi ya Mungu au kucheza na Mungu, badilika na usimame upande wa Mungu. Ni kwa sababu ni mwaka Mungu anaenda kusimama na kazi yake na kusimama na wale wako upande wake, ili aweze kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako na kushukuru na kuinua Jehova, na inua kanisa lako mikononi mwako mfalme, na inua nchi ya Kenya mikononi mwako, na inua watoto wa Kenya mikononi mwako mfalme. Tumekataa mipango yote ya shetani, maroho yote machafu, maroho ya kuinukiana, nguvu zote za giza, kazi yote ya shetani Baba tunaikataa. Tunaombea nchi yetu ya Kenya Baba ukaweza kuiponya. Tunaombea mfalme Mwenyezi Mungu nchi yetu. Kuna watu wanatoa na uhai, kuna watu wanashomana na mioto, kuna watu Baba wametupa mapepo ya kutoa maajali katika nchi ya Kenya. Hiyo maagano yote Baba tumeikataa na tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaombea mfalme wale Mwenyezi Mungu hawana watoto na wale wagonjwa Baba ukatembea Baba ukawaponya. Tunaamini Bwana mwaka huu ni mwaka wako, unaenda kujitukuza na kutenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.